Mwaka 2018 Januari, Mheshimiwa Rais wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais aliitisha kikao kwa ajili ya kujadili kuhusiana na namna bora ya kukabiliana na changamoto ya mafuriko katika bonde la mto Msimbazi. Na ni kutokana na matatizo yaliyokuwa yameshatokea mwaka 2011, 12, 13, 14, kipindi chote hiki kulikuwa na mafuriko mfululizo na zaidi ya watu 3,400 kwa kipindi hiki chote ilibidi wahamishwe kupelekwa Mabwepande kule. Lakini kwa kipindi cha mwaka 2011 baada ya maafa mengi kutokea, kuna watu kama 680 walihamishiwa kule Mabwepande. Sasa imekuwa ni zoezi ambalo linaendelea, linaendelea, watu wanaathirika na mafuriko kwenye ile sehemu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kile kikao kilikuja na makubaliano kwamba iundwe team kama task force ya kuishauri serikali, lakini pia ku coordinate hizi tunaita initiatives, yani vitu ambavyo kila taasisi ya serikali tayari kwa imeshaanza kukifanya ili kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa DMDP iliunda timu na ikasimamia hilo zoezi lote. Imefanyika vikao vingi sana wakati ule, na vile vikao vilihusisha wadau wote, watu wote wanaoishi kwenye bonde la mto, lakini pia taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi ambazo zinaathirika na hizi changamoto za ile bonde. Zoezi hilo liliibua changamoto nyingi, lakini kubwa zilikuwa tano, na kati ya hizo mojawapo ilikuwa ni kuwepo na watu wanaoishi katika mazingira hatarishi. Na sehemu kubwa ya eneo lenye mazingira hatarishi ilikuwa ni ile eneo la wanaita lower basin ya Msimbazi, yani sehemu ya chini ya bonde la Msimbazi, eneo la Jangwani lote lile kuanzia Kigogo mpaka unafika kule Ananasifu na kuendelea. Kwa hiyo ili kukabiliana na hili tatizo, mojawapo ilikuwa lazima hawa watu kwenye hilo eneo waondoke, pamoja na mambo mengine ambayo yametakiwa kufanyika kwamba kujenga mto, si kuutanua, kujenga daraja, kupanda miti na mambo mengi ambayo tumekubaliana kama strategy ya kukabiliana na hii changamoto. Mojawapo ni kuhamisha watu kwenye ile sehemu. Na wale watu ni lazima wahame kwa sababu kila mwaka ikitokea mafuriko wamekuwa wakiathirika, lakini ile sehemu imekuwa ikitumika kwa matumizi mengi. Yaani wote mnakumbuka siasa, dini, nini, michezo mbalimbali imekuwa ikifanyika pale. Lakini kwa kutokana na hali za mabadiliko ya tabia nchi na athari ambazo za mafuriko ambazo zinatokea kwenye ile sehemu imepelekea ile sehemu sasa isiwe inatumika tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ule mradi sasa utekelezwe. Na katika kutekeleza ule mradi nilishasema hapo awali kwamba tunataka kujenga daraja lenye urefu wa mita 390, lakini pia kurudisha sehemu ya Jangwani iweze kutumika kama ilivyokuwa inatumika pale mwanzoni. Kwa hiyo na watu ambao wanaonekana kuathiriwa na mradi inabidi na wenyewe waweze kupisha ujenzi wa huu mradi. Idadi mpaka sasa hivi ya watu ambao tumewabaini ambao wanaathiriwa na ule mradi ni watu kama 2592 ambao wapo kwenye hilo bonde wanaoathirika na huu mradi kwa ujumla wake, ambao wameathirika moja kwa moja na properties zao zinaathirika moja kwa moja na mradi. Sasa hawa lazima waondoke. Katika kutaka kuwaondoa, tumefuata taratibu zote za kisheria ambazo zinatakiwa kufuatwa katika kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaonewa kwa namna yoyote ile, na kwamba kila mtu anapata stahiki yake kama ambavyo mali yake inayoathirika inahitaji. Kwa hiyo tulianza zoezi la kwanza kama nilivyosema, vikao vingi, lakini baada ya kuanza kutathmini, kabla ya kuanza kutathmini hizi mali, tulikaa na hawa watu wote, viongozi, Wa serikali za mitaa, watendaji pamoja na viongozi wa wilaya kuwaelewesha, na wabunge na madiwani walikuwepo, kuwaelewesha juu ya hili zoezi. Tumekaa kila mtaa kuongea na wananchi, kuwaelewesha taratibu zote zitakazofuatwa za malipo na lakini pia fidia, utaratibu wa fidia jinsi ambavyo utafanyika. Na wananchi hawa walielewa sana. Baada ya kuonekana wameelewa sasa, ndio tukaanza kufanya uthamini wa zile mali. Na tulifanya uthamini mpaka tulipofikia mwezi wa 4 mwaka 2022 tukawa tumekamilisha zoezi la kuzitambua mali zinazoathirika na mradi. Kwa hiyo mwezi wa 4 mwaka 2022 tuliita wananchi kwenye kila mtaa katika zoezi ambalo linaitwa ni zoezi la uhakiki wa mali zinazoathirika na mradi. Kwa hiyo kila mwananchi alipewa fomu ya kusaini kwamba mali inayoathirika, mti na ukubwa na nyumba na aina ya nyumba, size na kila kitu. Kwa hiyo tulifanya hivyo na wananchi wote wanaoathirika walisaini na kukubaliana na vile vitu ambavyo tulivi identify wakati wa zoezi la kufanya uhakiki wa hizo mali. Sasa kilichofuata sasa ni kuapply kutumia zile kupata sasa gharama za hizo mali ambazo zinaathirika. Sasa kwenye kupata gharama tumefanikiwa kufanya hilo zoezi na tumelimaliza. Kinachofanyika sasa hivi, kinachoendelea kufanyika sasa hivi ni kuwashirikisha wananchi kufanya uhakiki wa zile gharama ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kuna fomu ziko tatu ambazo tunazitumia pale. Kuna fomu ya kwanza ambayo inaonyesha mali zote ambazo zinaathirika kwa kila mtu anayeathirika na mradi, lakini pia atatakiwa kusaini kuonyesha kwamba ndio kitu ambacho anatakiwa ambacho amethaminiwa. Lakini fomu nyingine anaisaini pale pale ya kumuonyesha gharama ya kila kitu ambacho kinalipwa kwenye eneo lake. Na fomu namba 3 yenyewe ni ya kukubali au kukataa kitu, ile thamani ya hicho kitu ambacho kinaathiriwa na mradi. Kwa hiyo baada ya zoezi kukamilika, tutarudi sasa kwa mtu mmoja mmoja, yule ambaye amesema hajaridhika. Timu inarudi kumsikiliza vizuri. Inawezekana kweli kuna makosa ya kibinadamu, labda umesahau kitu kimoja, lazima umsikilize msingi wa malalamiko yake. Kwa hiyo nilipenda tupate fursa hii kufahamishana kwamba serikali haiko tayari kumdhulumu au kumwonea mtu yoyote na haina nia hiyo. Watu wote wenye malalamiko wafuate zile taratibu za malalamiko, na taratibu ziko wazi. Kuna kamati zile za kushughulikia malalamiko kwenye ngazi ya mtaa, lakini kuna ngazi ya wilaya. Ikishindikana sasa unakuja kwetu tunafanyia kazi, na mwishoni ukiona umeshindwa kote, sasa ndio unaweza kwenda hata mahakamani.